Kawaida tunaendelea kuhakikisha kwamba mtazamaji wa vipindi safi vya BVP unapata habari kemkem za kitaifa, kimataifa, michezo pamoja na burudani. Leo katika Produce kwenye mitandao ya kijamii nimekutana na habari zinazomhusu mtu maarufu, mwigizaji maarufu duniani Will Smith akiomba radhi kwa kumzaba kibao mchekeshaji Rock jukwani. Utakuwa nami Evelyn Eugene mwanzo mpaka tamati wa habari hii hapo. Tuzo za Oscars 2022, Will Smith aomba radhi kwa kumzaba kibao mchekeshaji Rock jukwani. Will Smith amemzaba kibao cha usoni Chris Rock jukwani wakati wa utoaji wa tuzo za Oscars baada ya mchekeshaji huyo kufanya mzaha kuhusu mke wa mwigizaji huyo Jada Pinkett Smith. Akizungumzia mtindo wa nywele za Pinkett Smith, Rock alisema Jada anasubiri kwa hamu G.I. Jane 2. Jada aliwahi kuzungumzia huko nyuma kuhusu matatizo yake au nywele. Alisema, nimekuwa na matatizo ya kupoteza nywele. Wakati inaanza hali hii ilikuwa ya kutisha. Jada aliongea, ilikuwa moja ya nyakati hizo katika maisha yangu ambapo nilikuwa nikitetemeka kwa hofu. Alielezea, ndio sababu nilikata nywele zangu na anaendelea kuzikata. Katika tukio la usiku wa Oscars, Smith alipanda jukwaa na kumshambulia Rock kabla ya kurudi kwenye kiti chake akiongea kwa sauti, acha kutaja jina la mke wangu. Smith baadaye aliomba msamaha katika hotuba yake ya kupokea tuzo mwigizaji bora. Tuzo za Oscars zinatajwa kama tuzo kubwa zaidi za masuala ya filamu duniani. Naomba radhi kwa waandaaji wa tuzo, naomba radhi kwa wasanii wenzangu wote tunaowania tuzo, Smith alisema baada ya kushinda tuzo ya kwanza ya Oscar katika maisha yake ya sanaa kupitia kazi yake aliyocheza kama baba kwenye filamu ya maisha ya wakali wa Venus na Serena Williams. Sanaa inaiga maisha. Ninaonekana kama baba mwendawazimu, kama vile walivyosema kuhusu Richard Williams, lakini upendo utakufanya ufanye mambo ya ajabu. Rock alisema. Rock alionekana kushtushwa baada ya tukio hilo. Aliwaambia wasikilizaji, huu ulikuwa usiku mkubwa zaidi katika historia ya matukio ya televisheni. Kisha akakabidhi tuzo bora ya makala bora ambayo ndiyo sababu iliyompeleka jukwani. Utani wake kuhusu Jada na nywele zake ulikuwa ukirejea filamu ya mwaka 1997 G.I. Jane ambayo Demi Moore alicheza nafasi ya mtu mwenye nywele fupi sana karibu na mkali. Ulikuwa nami Evelina Eugene katika tukio hili hapo ambalo lilikuwa ni kuhusu mwigizaji maarufu Will Smith ambaye ameomba radhi kwa kuweza kumzaba mchekeshaji Rock jukwani. Pia unakosa tu kabisa kuweza kusubscribe kwenye channel yetu BVP YouTube Online na kuweza kupata habari kemkem zinazohusu wasanii na watu mbalimbali. Nambari 0769657582, 0769657582. Karibu sana.